Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kwamba kinaweza kikatokea. Mchongo umeanzia mbali kidogo, ni kwamba ikiwa ni mwezi huu ni mwezi April na tokea siku ya Idi ni kwamba Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz aliamua kubeba familia yake, watoto wake wawili, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, wote aliwaleta Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuspend time na kula sikukuu hiyo ya Idi pamoja na baba yao mzazi, yani namzungumzia Diamond Platnumz. Ukizingatia ni kwamba hawa bwana Zari bwana juzi tu hapa alikuwa yuko katika ametoka kuvishwa pete na mpenzi wake yule mpya, lakini leo hii bwana sikukuu hii ya Idi ameamua akale na ex boyfriend wake tunaweza kusema hivyo, au mtu ambaye alisha au baba watoto wake, yani namzungumzia Diamond Platnumz. So hivyo hayo ndo maamuzi ambayo aliyachukua Zari, na Zari kweli bwana ametua Bongo, na of course tumeona video na picha zikimuonyesha Diamond akiwa na share moment na wanaye pale nyumbani kwake Mbezi Beach, lakini pia vile vile kuna video ambayo sasa imesambaa ikimuonyesha Diamond akiwa anacheza game nyumbani kwake pale pamoja na watoto wake hao, kitu ambacho kimezua mjadala mzito kweli kweli. Yani hii issue ya Diamond kucheza magemu na watoto wake hawa imezua mjadala mzito, na sio sababu kwamba kucheza magemu imekuwa ni issue, hapana, ni kutokana na kitu ambacho kilikuwa kinasikika katika background wakati wanacheza game hizo. Ni kwamba pale nyumbani kwa Diamond Platnumz bwana kumesikika wimbo wa Harmonize ukiwa unaimbwa, wimbo wa Single Again. Single Again bwana imesikika ikiwa inaimba sebleni kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi sana wameshtuka na kushangaa kuona bwana, hii issue kweli imepenya mpaka sebleni kwa Diamond, kwamba ngoma ya Single Again inasikika ikiwa inaimba sebleni kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba hii haikuwa kwamba kwenye redio au kwenye TV, hapana, kwa sababu kwa wakati huo TV ilikuwa inaonyesha games ambazo walikuwa wanacheza Diamond na watoto wake, lakini hii sauti imesikika katika simu ya mtu mmoja wapo ambaye yuko pale sebleni. Sasa watu wakawa wanaanza kuspeculate kwamba wimbo wa Single Again wa Harmonize umesikika katika simu ya nani pale sebleni kwa Diamond Platnumz, ambapo watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hapa bwana Zari tumemuona akiwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, hususan nyimbo ngoma hii hapa ya Single Again, kitu ambacho watu wameanza kuhisi kwamba moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa kwamba simu ya Zari ndio ilikuwa inaimba wimbo huo wa Single Again. Na Zari tunajua kwamba ni mtu ambaye anapendaga sana kutumia Android, so obviously yeye ndiye ngoma hii hapa ya Single Again nadhani ameiweka kama ringtone kama sikosei, kama wimbo wa ringtone katika simu yake, kitu ambacho nadhani tunakumbuka Zari alifanya challenge ya Single Again takriban mara tatu hivi au mara nne, na video zote Harmonize aliziposti mpaka Harmonize akaamua pia aanze kumfollow Zari baada ya kumuona kwamba ni mtu ambaye ni shabiki yake na anamsupport all the way. So ngoma wakati video inarekodiwa Diamond akiwa anacheza game na wanaye, ikasikika hiyo nyimbo ya Single Again ikiwa inaimba katika simu ambayo watu wengi sana wamehisi moja kwa moja ni simu ya Zari the Boss Lady. Hebu sikiliza hapa alafu utaisikia kwa mbali huko, maybe this love is not for me, I'm single. Umesikia hiyo eh? Kuna maybe this love kwa mbali inasikika, ambapo wabongo bwana wameishi nayo hiyo na kujua kabisa kwamba moja kwa moja bwana ngoma ya Harmonize ilikuwa inaimba pale sebleni kwa Diamond. Umeona ambapo yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na watu wamekuwa wanalizungumzia hili swala to the maximum. Nataka hapa nikuelezee baadhi ya page jinsi zilivyoposti na kuzungumzia swala hili, wanalizungumziaje. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba angalia hii video na ukisikiliza kwa makini, alafu tuambie umesikia nini hapo, kisha uje uweke maoni yako, okay? Peji nyingine amesema kwamba bwana, nani kasikia Single Again nyumbani kwa Big Diamond Platnumz? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa katika page yake naye amepost amesema kwamba Single Again ya Harmonize ndiyo ngoma pendwa ambayo msanii Diamond anapenda kuisikiliza mara nyingi awapo nyumbani kwake na hata awapo safarini. Watu hao wamekuja kuandika hivyo, lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema Single Again nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alafu hapa chini akasema kwamba Single ya Harmonize, Single Again ya Harmonize imesikika nyumbani kwa Diamond Platnumz wakati akifurahia moment pamoja na watoto wake. Umeona eh? Lakini pia kuna page nyingine tena wameandika kwamba bwana, kama umesikiliza kwa makini basi utakuwa umesikia kabisa kuna wimbo wa Single Again wa Harmonize ukiwa unaimba sebleni kwa Harmonize. Kwa, sorry, sebleni kwa Diamond Platnumz. Ehe, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa maoni pia yamekuwa ni mengi mzee. Ehe, mambo ya maoni kwenye comment pale kwenye comment section ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii issue baada ya kusikika nyimbo ya Harmonize Single Again pale sebleni kwa Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli hii ngoma imehit sana, obviously lazima utaisikia. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli inavyoonyesha ni kwamba Sadala bado Harmonize hajamtoka akilini na ngoma zake anazisikiliza kama kawaida. Kwa mtu mwingine anasema lazima amsikilize mkali wa Bongo Flava Tanzania. Kwa mtu mwingine hapa anasema kiukweli haituhusu hizo kazi unaweza wewe. Bwana mambo hayo. Haya, kuna comment nyingine hapa zimejitokeza. Kuna mtu amesema Diamond anaga baya na mtu, lazima asikilize ngoma za mwanae. Kwa mtu hapa anasema bwana, kiukweli mbona mie nasikia mawaidha. Kuna mtu anasema bwana mna masikio kweli. Of course kuna nyimbo ya Harmonize hapo inaimba kwa mbali. Kwa jamaa anasema hao walishapatana kitambo, sasa nyie endeleeni tu kujisumbua mkidhani kwamba hawa watu hawaelewani. Kuna watu wameanza kuhisi kwamba Diamond na Harmonize wanapatana vizuri tu zamani kabisa, sema tu huku kwenye media ndipo watu wanahisi kwamba hawa wawili hawaelewani. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba yaani mashabiki wa Harmonize bwana, mnapendaga sana kuweka uadui kati ya Harmonize na Diamond wakati ni kijana wake. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment amesema kwamba kwani kuna ubaya gani akisikiliza wimbo wa Single Again jamani? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema mbona mimi mwenyewe pia nimeusikia huo wimbo wala hakuna ubaya, kuna simu ya mtu imeita ikiwa na ringtone ya wimbo huo wa Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoma ya Harmonize Konde Boy imesikika pale sebleni kwa Diamond Platnumz wakati ana have moment, ana have fun, anacheza magame pamoja na wanae pale sebleni kwake. Kuna Single Again kwa mbali kabisa inasikika, maybe this love not for me. Yeah, so watu bwana wameisikia hiyo na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hicho kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako bwana. Naam, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.